Jambo.
Jambo, asante.
Haya. Ehe. Jambo. Ehe. Jambo. Jambo.
Inspekta Mapunda Kapolo.
Najua majukumu niliyo nayo kwa Tanzania nchi yangu, na sitorudi nyuma. Kwa nidhamu, upendo, mshikamano, naahidi nitawajibika na kuikataa rushwa kweli, adui wa maendeleo. Kazi na wajibu ni kudumisha usalama na kuleta maendeleo kwa Tanzania nchi yangu, na pasitorudi nyuma. Uraia kwa mtu sitahiki, pasina vibali vya ukazi, pasipoti hati za safari, nitoe kwa sheria kweli. Kudumisha usalama, uhusiano ya nchi yangu Tanzania, mataifa mengine, kuwezesha fursa za kiuchumi kwa raia na wageni wajibike. Kwa nidhamu, upendo, mshikamano, naahidi nitawajibika chini ya sheria za uhamiaji, pia nazo sheria za nchi. Damu yangu imejaa Utanzania, ardhi yake ninapaswa kuilinda kwa moyo dhidi ya wahamiaji haramu, pia na wahamiaji kimagendo. Mimi ndiye mlinzi wa milango kuingia kutoka nchini. Mungu nakuomba unisaidie, Tanzania yanitegemea.
Uhamiaji.
Upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa.
Nashukuru sana kutokana na ratiba yetu hii hapa ya leo, bila kumumunya maneno, naomba tumkaribishe mgeni wetu, afande wetu, Afande Kamishna General, awaambie cha kuwaambia, manake itakuwa ni vizuri, awape moyo ili kazi iendelee vizuri. Afande, karibu sana.
Asante sana. Awi. Awa. Yaani naona sura zenye furaha. Na jana nilienda Ifakara nikapokelewa vizuri kabisa, yani kwamba kwa kweli nikasema Morogoro nilikuwa sijaitendea haki. Siku zote nikija nakuja mjini alafu napita. Unajua mara nyingi sana ukiwa unatembea sehemu unapata taarifa nchi nzima, lakini ukienda ukiangalia ndo unajua, sio ile ya kusoma barua, unapata taarifa kwa simu, unapata picha halisi. Kwanza yani mmekaa kweli kiuhamiaji uhamiaji. Nikiwaangalia tu kwa uniform zenu mlivyokaa ni maaskari mahiri, mnapendeza, yani mnatia hamasa, mpo vizuri. Yani unajua wimbo ndio kitu ambacho sisi tulivyo, si ndio? Alafu niseme Morogoro, hata hii kauli mbiu nilisema, nilikuwa kuna wakati siku moja tulienda kufundisha NDC, NDC, eh? Unajua chuo cha NDC eh? Ehe, tukakuta majeshi mbalimbali, kila mmoja ana kauli mbiu yake na kila mmoja ana wimbo wao, kila mtu alikuwa anajua kuimba. Nilikuja uhamiaji, hatuna kauli mbiu, hatuna wimbo wa chombo. Nikasema jamani, Mario, basi tujaribu kila tuwe creative, yani tuwe creative eh? Sasa tufanye hiyo creativity, kila mtu aseme, tukae tuyaweze kwa pamoja, alafu tuseme tunasimama wapi. Tulihangaika, tulihangaika, siku zikaisha, hakuna mtu ambaye alikuwa amesema. Lakini siku nilikuja hapa, hii kauli mbiu tunatumia kwenye chombo cha ulinzi na usalama, yani sasa sisi ni uhamiaji, ilitoka hapa Morogoro. Nikaisikia ile kauli mbiu nikasema ha, na kweli nikawaipeleka sehemu kwa mikoa yote, nikasema kama mtu anaomba marekebisho basi tufanye hayo marekebisho, na marekebisho hayakutokea. Lakini ile kauli mbiu ambayo tunaitumia sasa hivi popote utakapokwenda, kwa kiongozi huyo yoyote anapokwenda, na mimi mahali popote napokwenda, nasimamia miguu ya hii kauli mbiu, ndio chombo chetu cha ulinzi na usalama kama jeshi la uhamiaji. Kwa hiyo Morogoro kwa kweli imepata kiongozi mzuri sana.
Labda lingine la kuendelea, mimi of course taarifa ni hizi hizi, ni kama narudia, lakini nitakuwa very brief kwa sababu mambo mengi ni hawa walishasema toka tulipokuwa jana mpaka tulipokuwa leo. Naomba nikupe taarifa fupi ya mkoa, changamoto tulizonazo, mafanikio tuliyopata ambayo mengi yao tumesha. Labda kwa kuanza kusoma taarifa hii fupi sana kwa utangulizi, kama nilivyosema, jumla ya wilaya Morogoro ziko 7. Wilaya zenye maafisa ni 6, ikiwa na maana ma-DIO. Wilaya nyingine ni ya Musoma, ni ya Morogoro, na maana hapa tulipo kuna Morogoro wilaya, kuna Morogoro manispaa, na ndio inafanya wilaya 7. Shughuli za uhamiaji za mkoa wa Morogoro zinaendelea kama kawaida, ikiwa ni rodia, ni upelelezi na doria kawaida. Tuna beria mbalimbali ambazo zinakuwa ziko chini ya mkoa wa Morogoro, ina maana ofisi ya Morogoro hapa mjini, na pia sasa hivi tumeanzisha beria nyingine ambayo ni ya kwenye treni ambayo inaendelea vizuri. Swala la watumishi, naomba nitoe shukurani kwa ajili ya upande huo wa watumishi. Kwanza tunashukuru sana kwanza kwa kutuongezea watumishi. Tumepata watumishi wapo waliohamishiwa hapa. Mmoja ametoka Njombe na mwingine ametoka Ruvuma. Mtumishi mmoja ni mkaguzi wa uhamiaji Dennis Nyambea, simama. Nashukuru sana Njombe. Na mwingine ni Constable Nzoa Ruvuma. Tulikuwa na waajiriwa wapya ambao walimaliza kozi za awali katika chuo chetu cha Rafael Kubaga kilichopo Tanga. Japokuwa mnanong'oneza tumepata wengi sana lakini tunashukuru kwa vyovyote vile ambavyo mmetupa, lakini wako 19 kwa vyovyote vile watumishi wapya bado niko nao, wako chini yangu, nawafanyia rotation, wakiendelea vizuri na mpaka sasa hivi waendelea vizuri, nitaomba kibali kwako kama tutaendelea nao hapo au watatusaidia sehemu nyingine, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli nataka niwape, simameni, nataka niwape hongera. Hongera si wao tu, kwa masinia wao, kwa kweli wanawafundisha kazi vizuri. Idara ya uhamiaji kwa upande wa hapa Morogoro pia inatoa huduma mbalimbali ikiwa ni mojawapo wa majukumu yake. Huduma ya kwanza ni hati za kusafiria, ikiwa na maana ni passport na hizi hati za dharura. Passport kubwa zilizotolewa hapa ambazo kwa kupitia maombi yaliyopitia hapa ni 613. Hati za dharura za safari zilizotolewa kwa kipindi hichi ni 445. Pia idara ya uhamiaji inafanya kazi ya utambuzi wa watu wa raia ambao wanapewa vitambulisho vya taifa kwa kushirikiana na NIDA. Hilo linafanyika kwa mujibu wa kifungu namba 12 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo I cha sheria ya uhamiaji sura namba 54 rejeo la 216. Pia kwa mujibu wa kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 cha sheria iliyoanzisha mamlaka ya vitambulisho vya taifa na utambuzi wa watu, ina maana the Registration and Identification of Person Act iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kwa kipindi hicho tulipitisha fomu za kupewa kitambulisho cha taifa kwa NIDA jumla 6143. Pamoja na hayo, Afande General, kuna mafanikio mbalimbali ambayo yamepatikana kutokana na shughuli mbalimbali zinazofanyika na idara katika. Pamoja na mafanikio hiyo, pia kuna mafanikio kubwa sana ambayo mimi naliamini kuhusu elimu ya uraia. Tuna kampeni nzuri sana hapa mkoani Morogoro ambayo imetapakaa na tunapata support pia kutoka kwenye sehemu nyingine mbalimbali za serikali kuhusu Ujue Jirani Yako. Kampeni hii Afande General inasaidia kwanza katika kujenga uzalendo kwa nchi na inaenda chini kabisa katika utambuzi watu wanaoishi katika ngazi ya chini kabisa kitongoji na mpaka vijiji kuja juu kata mpaka tarafa. Manake sisi hatujatapakaa, hatuna wigo mkubwa wa kujua mtu anayeingia kule kitongojini anatokea wapi. Kwa kutumia kampeni hii basi tunaweza kumjua mtu ambaye aliyoko kule chini kama si raia wa Tanzania, kwa sababu watu wote tumeshakuwa na connection, watendaji wa vijiji na kata na maafisa kata ambao wanafanya kazi vizuri sana. Watu, kila kata ina afisa wake na yuko karibu sana na mtendaji kata na pia watendaji wa vijiji kwenye hiyo kata. Kwa hiyo kuna access na mimi mwenyewe pia nina access kwa moja kwa moja na hao watu, wakitaka kuwasiliana na mimi wanawasiliana na sisi. Kwa hiyo hiyo ni kampeni nzuri ya Mjue Jirani Yako. Pamoja na hilo pia tunapata fursa pia ya kutoa majukumu yetu na kuwaeleza uhamiaji inafanya nini. Maana inawezekana watu wanatuona barabarani lakini hatujui tunafanya nini. Kwa hiyo tukiwaambia ni vizuri pia wakajua uhamiaji pale inafanya nini, ikiwa kama ni taasisi jeshi ambalo tunatumia kodi zao kuendesha shughuli zetu.
Wana hamahama UT tumekuja kiupya. Kristo, Kristo, Kristo. Umahiri wako wavuma hata kupita mipaka ya Tanzania.
Nenda. Unaingia
Na ibadilisha nchi Tanzania.